Kwenye mkurugenzi wa miradi ya Mwenge nilichojifunza, ukiwa Mbinga center unasema ni magenge, sijui nasema magenge, sijui huko mnasemaje center fulani. Kwa mfano unapoenda labda unapokuwa kwenye kijiji unakuwa na center fulani kwa ajili ya biashara. Nikiangalia na hii Mbozi, biashara za kila center na biashara za kuonekana, kwa hiyo watu wanafanya kazi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kufanya kazi, watu wanajituma. Kwa hiyo lakini kingine alikisema nani Dasi, ingawa alikuwa anitambulishe moja kwa moja, lakini nilikuwa natoa vidokezo vya kujitambulisha. Nimekuwa mtumishi wa halmashauri. Nimeanza kazi halmashauri mwaka 97, nimeondoka 2016. Kwa hiyo nimefanya miaka mingi. Kama miaka mingi kama 30 hivi. 97 mpaka 2016. Kwa hiyo nimefanya miaka mingi. Kwa hiyo mimi kwa nasema ukipenda nikupe ushauri, mimi naukaribisha. Lakini kawaida ushauri sio lazima, sio hivyo? Ile ukiona kwamba naweza nikakushauri, wewe njoo nikushauri. Na mimi napenda sana tushauriane. Yako mambo ya kisheria, mimi sheria sijui. Lakini yale ya maisha naweza tukashauriana. Yale ya kiuongozi naweza tukashauriana. Kwa mimi niwakaribishe sana ofisini kwangu. Kama alivyosema, mimi nimeanza mtendaji wa kijiji. Hapo kuna watendaji wa kijiji hapo? Au watendaji wenyewe si wajumbe?
Tupo tupo huko.
Wapo. Nimeanza kama mtendaji wa kijiji, nimefanya kama afisa wa kawaida, nimefanya kama mkuu wa idara, nimefanya kama mkurugenzi. Kwa hiyo halmashauri nazifahamu. Kwa hiyo halmashauri nazifahamu. Kwa hiyo atakayeona kwamba naweza nikamshauri, namkaribisha. Lakini nawakaribisheni nyote kwa ajili ya kunishauri. Ukiteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, sio kwamba una akili kuliko wengine wote utakao wakuta pale. Isipokuwa wewe umewekwa pale sasa utumie wale waliopo kuongoza watu. Kwa sababu huwezi kuwa na akili nyingi kwa kila kona, wazidi wengine wote, haiwezekani. Huwezi kuwa na nguvu kuliko wengine wote, haiwezekani.